Ndugu waandishi wa habari, habarini za jioni. Pia nafikiri pia niseme poleni sana na majukumu ya kila siku. Kwa niwakaribishe kwenye kikao hiki cha leo kifupi mahususi kinahusu kwa ajili ya kuzungumzia chama changu cha Demokrasia Maendeleo, Chadema. Kwa jina naitwa E. Mwazyunga, ni katibu wa tawi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Mbeya Vijijini. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa mahususi kwa lengo la kuzungumzia mustakabali mzima wa chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, leo nitazungumzia chama chetu katika sehemu kuu nne. Nitakuwa ninatoa ufafanuzi sehemu moja baada ya nyingine, lakini ndani ya hizo sehemu nne zitalenga watu fulani fulani, lakini hatimaye kati ya hao wanne kuna mmoja nitamwadhibu hapa hapa leo, ili kama hatalizika na adhabu nitakayompa kama kiongozi wa chama wa tawi, atakuwa huru kukata rufaa ngazi ya juu atakayoona inafaa. Ninayasema haya nikiwa na akili timamu, kwa kuwa hiki chama tunapitia madhira makubwa sana. Sasa imefika mahali watu wamekuwa kila mmoja wanapiga serikali kwenye hiki chama, kama vile kama anasema cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu. Kwa hiyo tunataka tuwaambie wenye chama kinachoendelea. Katika nianze na kuzungumzia sehemu ya kwanza ambayo itahusiana na, nitazungumzia kwa ufupi ili nitoe ufafanuzi mpaka nitakapofikia hatua ya mwisho kwamba ni kwa nini mpaka imepelekea hizi hatua zichukuliwe. Kwa hiyo nitaanza na kamati. Niseme tu kwenye jimbo letu la Mbeya Vijijini tulikuwa na kamati iliyochaguliwa mwaka 2018 imeondolewa. Kwa hiyo kuna kamati nyingine. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea kamati moja baada ya nyingine, halafu baadaye nitakwenda kumaliza na kutoa adhabu kwa mhusika. Hivyo basi nianze kuzungumzia machache kuhusu kamati ambayo iliondolewa na mkutano mkuu. Ni mwezi mmoja sasa, ni takriban mwezi mmoja, kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya ndani ya chama chetu, ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini. Miaka miwili iliyopita, kamati hii tendaji ikiongozwa na mwenyekiti na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Jackson Mwasenga, na baadhi ya wajumbe wake, Jackson Mwasenga kama mwenyekiti, Stefano Mshani kama katibu, na baadhi ya wajumbe walidiriki kwa 100% kukihujumu chama. Wamehujumu mali za chama ikiwemo pikipiki tatu, spika za chama ambazo tuna ushahidi kabisa zimeuzwa kata ya jirani hapo, kata ya Isuto. Wahusika ni hao viongozi wa jimbo wakiongozwa na Jackson Mwasenga na baadhi ya wajumbe. Ndugu mwandishi wa habari, hao watu viongozi hao wanaowazungumzia walienda mbali zaidi. Walikwenda wametumia fedha za chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Wanachama wamechanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, wametumia. Wanachama ninafikiri mwaka mmoja umepita, walitutumia sisi kama viongozi wa matawi kuchangisha fedha kwa wanachama shilingi 8,000 kila mwanachama, wakituambia kwamba mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe atakuja jimbo la Mbeya Vijijini, atakwenda kufanya mkutano Irembo, kinyume na utaratibu. Sasa tulifanya hivyo kama viongozi wa matawi, tulichangisha fedha. Hizo fedha huwezi amini, nazo zilipigwa.
Chini ya uongozi wa Jackson Mwasenga na baadhi ya wajumbe wake. Tumekwenda mbali zaidi. Hao hao uongozi wa kanda umeomba mkutano mkuu hapa Mbeya vijijini. Mwenyekiti wa mkoa amekuja na hoja ya ununuzi wa mashine. Watu wamechangia fedha za ununuzi wa mashine ili wanachama wa Chadema tuendelee kujisajili kidigitali, yani tuhame kutoka kwenye analogy kwenda digital kwa kutumia mashine yetu sisi wenyewe ikiwepo jimboni. Tulichanga fedha pale nyingi sana, takriban 800,000 kasoro. Lakini leo hii hakuna hata 100. Sasa wajumbe wakaona hapana, hatuwezi kuwa na viongozi wa aina hii. Tumepiga kelele sana sana, tujapata msaada wowote. Nikisema wajumbe namaanisha wajumbe wa mkutano mkuu, wale wajumbe waliowaweka madarakani hao wakina Jackson Mwasenga. Sasa basi, ni kwa ufupi niseme tu haya ndio mambo ya kamati tendaji iliyoondolewa na majukumu yake na wajumbe hao. Ni baadhi, ni mambo mengi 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 mengi. Na ushahidi tunao, na nilishasema siku zote kwamba anayetaka nitoe ushahidi aje nitafute, mimi nipo. Kwa hiyo kila kitu kipo wazi na wao wanajua. Hawakuishia hapo, limekuja kongamano la vijana. Bila shaka waandishi wa habari nyinyi mashahidi na naamini mlikuwepo. Kongamano lile lilileta taharuki sana. Pia wakasema kongamano lile mgeni rasmi atakuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe, na wakasema atakuja Mbalizi. Sasa sisi wengine viongozi wadogo wadogo tulienda kuhoji, tutaka kujiridhisha. Tunapokwenda kujiridhisha tuliambiwa wahaini. Lakini tulisimama kwenye msimamo. Sisi wengine, mimi binafsi sikushiriki kuchangisha zile fedha. Na nilisema kwamba kiongozi wa taifa haji. Kwa nini nisema haji? Unajua viongozi wetu ni wale waliopita kidogo walikuwa na kahasiri ka udikteta, kwamba wao wakisema basi mwanachama wa kawaida huruhusiwi kujua ya mtu wa juu juu yao wao, kwa hiyo uishie pao pale. Sasa mimi niliamua kujiridhisha zaidi, nilikwenda zaidi ya ngazi yao, nikaambiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa hawezi kuja jimbo la mkoa wa Mbeya, I mean kanda ya Nyasa, hususan mkoa wa Mbeya, bila mwenyekiti wa mkoa kujua, lakini pia bila kanda kujua. Kwa mimi nisimamia hapo na tukafunga nadhiri, nikasema haji, wao wakaniambia anakuja. Ni kweli mwenyekiti wa Chadema Taifa hakufika, lakini zilichangishwa fedha nyingi sana. Sasa nije upande wa kamati ya mpito ambayo iliwekwa takriban na mwezi mmoja sasa hivi na wiki moja hivi. Huwa tunataka sisi tuwe na viongozi ambao watatufikisha tunapotaka tufike. Viongozi hawa wana mwezi mmoja, tukiachana hao wa nyuma wanamaliza muda wao mwezi huu. Hawa wana mwezi mmoja tayari tumekwisha pata mashine. Tukiachana zile fedha ambazo ulishazilamba hawa wachache, tumepata mashine. Tumepata mashine ya kusajili wanachama kidijitali ya jimbo, lakini pia tumepata na furniture zenye thamani isiyopungua milioni 1.5. Sasa tunajiuliza hawa watu ndani ya muda mchache wamefanya haya. Hawa wenzetu ndani ya takriban miaka 5 sasa tumeishia kupigwa. Tunajiuliza miaka yote ni nani, kuna nini hawa watu? Alafu hakuna hatua inayochukuliwa. Unalalamika hapa kuko kimya, unaenda hapa kuko kimya. Tunachoambulia ni ukienda kwenye mitandao ya kijamii unakuta mwenyekiti wetu wa mkoa anashambuliwa kweli kweli. Yaani mwenyekiti wa mkoa anashambuliwa na mwanachama wa kawaida, alafu jimbo linajua, kata inajua. Sasa tukawa tunajiuliza huyu mtu paka anasema vitu vyote hivi. Unajua mwandishi wa habari ni hivi, unapomtukana mwenyekiti wa chama mkoa, obviously unakuwa unatukana ni chama. Yule yuko mkoani, ninyi mpo kwenye kata pale. Tulikuwa tunajiuliza kwamba hawa viongozi hawapo. Binafsi nimewafuata viongozi wa chama kwa kuwapigia simu na kuwafuata ana kwa ana, hawajachukua hatua. Nimehama kwa viongozi wa chama, nimekwenda hata kwa waliokuwa wagombea, nimewapigia simu na nimewaambia ana kwa ana, chukueni hatua hili. Kama hamwezi kuwawajibisha basi mwaonye, waache wasimame. Hawakuchukua hatua. Tukawa tunajiuliza nani yuko nyuma ya hawa watu? Hatukupata majibu kwa kweli. Chama kimekwenda kimeendelea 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 kimeendelea.
Lakini wametokea Wasamaria, wameendelea kukijenga chama, tumeshirikiana tu, hawakujali matusi yanayoendelea mtandaoni. Sasa mwisho wa siku hao jamaa kilichopelekea mpaka waondolewe hawa wakina Jackson Mwasenga na baadhi ya wajumbe wake ni pale walienda mbali zaidi, pamoja na kwamba walikuwa wanalinda wale vijana, hawamtaki mwenyekiti wa mkoa bila sababu za msingi, lakini walienda mbali zaidi kumvulia wanachama mwenyekiti wetu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Walivua tu hapa. Tukawa tunajiuliza, ni kweli kabisa mwenyekiti wa jimbo anaweza kumuondoa wanachama mwenyekiti wa mkoa? Alafu bahati mbaya sana mwenyekiti ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa. Wametangaza yale matangazo, wameingia kwenye media